Masomo ya Misa Januari 14, Jumamosi, juma la kwanza la mwaka. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania, Waebrania sura ya 4 aya 12 hadi aya 16. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Lakini vitu vyote vi tupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tunayashika sana maungamo yetu, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neno la Bwana. Somo la Injili. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Marko sura ya 2 aya 13 hadi ya 17. Yesu alitoka akaenda kando ya bahari, mkutano wote ukamwendea, akawafundisha. Hata alipokuwa akipita akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, "Nifuate." Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, "Mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Neno la Bwana.